Ziwa Victoria, utulivu wa abiria ndani ya kivuko cha MV Ujenzi. Safari ni Ngoma Ukerewe kwenda Kisorya wilayani Bunda, lakini kwa zaidi ya saa moja wameelea majini.
Tulikuwa na shida kwenye mfumo wa mafuta, na inapoleta shida kwenye mfumo wa mafuta lazima tuzime injini moja tuifanyie matengenezo wakati tunaendelea na injini nyingine tukiwa ndani ya maji.
Nyuso zimepoa, matumaini yamebaki kwenye dua na sala za kimya kimya. Haiwi, lakini mwisho ikawa chombo kikagoa nanga Kisorya.
Adha tuliyoipata kwa leo, kwa siku ya leo, feri ilikuwa inatakiwa litoke kule saa 12 kufika huku saa 1, lakini imeshindikana.
Feri yetu imeshindwa kufika ng'ambo ya pili kwa sababu mashine imezima katikati ya ziwa.
Bahati mbaya upepo ungekuwepo, nadhani ajali ingetokea. Kwa hiyo ni kibovu hichi kivuko.
Kila mmoja alitamani kuwa wa kwanza kukanyaga ardhi. Bila shaka hofu iliwatoa kihoro.
Yaani sasa hivi tunaogopa kupanda feri kwa siku ya leo kwa changamoto ambayo tumeona.
Hiki kivuko kinabeba roho za watu. Mpaka itokea ajali ndipo serikali ifike inasema kwamba nilijikwaa wapi.
Hezron Mbonde ni mkuu wa kivuko.
Kivuko kiko salama, ni leo tu, wala hatujawahi kupata tatizo kama hii. Hii tatizo la leo hatujawahi kuliona sisi.
Safari ya kurudi Ukerewe. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ni kati ya abiria wapya.
Nilikuwa nikiangalia hii pantoni yetu ikisuasua ndani ya maji.
Kiu ya sikio la mja ni raha ya utamu wa neno. Mtanda hakusubiri safari ya kurudi, akaikata shauku ya Nzengo.
Nimemwelekeza mkuu wa vivuko kwa sababu pale Sengerema tunavyo vivuko vingapi? Nimemwelekeza ndani ya siku 7 ahakikishe analeta kivuko kimoja hapa kutokea Sengerema ili tuwe na vivuko viwili vinavyopishana. Kwa hiyo wiki moja ijayo tutakuwa na kivuko cha pili.
Innocent Alois.
Sasa unaweza kuisikiliza
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM
Dar es Salaam
96.5 98.7 101.7 107.3
Arusha Shinyanga Dodoma Dar es Salaam.